Bunge la Taifa na Bunge la Senate ambalo ama kamati ambayo ilikuwa ikijadili ripoti hii ya BBI na sasa imekabidhi kwa spika wa bunge la Senate Kenneth Lusaka, ambaye bila shaka kama alivyosema ni kuwa bunge hilo likianza vikao vyake tarehe 11 mwezi ujao, mwezi wa Mei, bila shaka watakuwa wanaiangalia na vilevile kuijadili kabla ya kuipeleka katika bunge la taifa na vilevile kuweza kujadiliwa na bunge hilo, ambapo basi mtazamaji, tutakuwa tunajua mchakato wa BBI kusonga na mbele kuanzia hapo baada ya haya mabunge mawili basi yakisha jadili ripoti hiyo. Kwa hivyo basi kwa mengi zaidi tutakuwa tunapata hapo baadaye mwendo wa saa 10 kwenye taarifa za mbiu ya KTN na vilevile hapo baadaye katika taarifa za jioni. Naomba tusonge mbele. Mtu mmoja ameripotiwa kuuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya jengo lililokusudiwa kuwa chumba cha kuhifadhi maiti kuporomoka katika kaunti ya Vihiga. Taarifa zinasema kuwa takriban watu 40 walikuwa katika jengo hilo wakati ujenzi ulipokuwa ukiendelea.
Inadhihirisha wazi kwamba hata material ambayo yenye imetumika haijakuwa ya kiasi ambayo inafaa kuwa itumike kwa mjengo kama huu.
Kwa hivyo tunauliza gavana aje aambie wananchi wa sehemu hii ya Vihiga nini kinaendelea katika hii kaunti. Na ukiangalia kazi ambayo imefanyika hapa ni kazi duni sana. It's shoddy work.
Kulitokea na uporomoko wa nyumba ambayo ilikuwa inaendelea kujengwa, nyumba ambayo ni ya county government ambaye iliweza kupomoka, na wakati ilipomoka iliweza kutrap watu. Watu walikuwa hapo ndani, wale walikuwa wanafanya kazi walikuwa watu 38.
Zaidi ya wakazi 1000 wenye asili ya Kiislamu kutoka Bulapesa, Shambani, Kambi Oda, Kambi ya Juu, Tuluroba na Kiwanjani wamefaidika na chakula cha msaada kutoka kwa shirika la Mama Ibado lililoko katika kaunti ya Isiolo. Chifu wa kata ya Isiolo ya Kati, Abdi Dida, anasema kiwango cha umaskini na njaa katika maeneo hayo ni cha ajabu na msaada huo utawasaidia sana walala hoi hasa wakati huu wa mfungo wa Ramadhan. Hata hivyo, ametoa wito kwa mashirika mengine kushiriki zoezi hilo na kutoa